بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea darasa yetu ya tafsiri ya Quran al-Karim, tukiwa na majlisi ya pili katika kuzitaja fawaid, yani faida tulizozipata kutoka kwenye sura Yusuf. Tulitanguliza kutaja faida 20 na leo insha Allah tutazitaja 20 nyingine, na hivyo hivyo tutaendelea katika majalisi zetu zilizobakia kutaja faida 20 20 mpaka zitimie 100. Miongoni mwa faida zinazopatikana katika sura hii, katika mambo ambayo tumeyavuna na kujifunza, ni kwamba kikawaida ni kuwepo, nasema kawaida baina ya ndugu na jamaa wa karibu na watu wanaolingana ima kiumri au katika sharafu, hupatikana kati yao kuhusudiana au hasadi inatokea. Wujudu alhasadi adatan baina alikhwati walaqaribi walaqran, kupatikana wahasidi kikawaida baina ya ndugu, jamaa, hata watu waliokuwa katika hirimu moja, mahirimu, watu wa rika moja, kuwepo kwa baina yao hasad kikawaida ni jambo linalotarajiwa. Kwa faida ya kwanza ni wujudu alhasadi adatan baina alikhwati walaqarib, ni jambo lipo, na ndio maana Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam akamwambia mwanawe Yusuf, la taqsus ruyaka ala ikhwatik fayakidu laka kaida. Na hili ni jambo ambalo liliwahi kutokea mwanzoni mwa kuletwa wanadamu ulimwenguni, wakati watoto wawili wa Adam, mmoja alipomhusudi mwenzake na akafikia kumuua, kama ilivyotajwa hivyo katika suratu Al-Maida ni aya 40 na kitu, aya 27 mpaka 31. Watlu alayhim naba abnai adama bilhaq idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Allah tabaraka wa taala anaelezea, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomee juu yao habari za watoto wawili wa Adam kwa haki, pale alipotanguliza mmoja wao katika wale wawili sadaka yake ya kujikurubisha kwa Allah, walipokaribisha wote, lakini akakubaliwa mmoja wao na asikubaliwe yule mwingine. Akamwambia yule mmoja, akamwambia mwenzake, nitakuua. Aya zikataja, akaeleza namna ilivyotokea, akamuua ndugu yake. Al-Imamu Al-Qurtubi Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akiitaja aya hii la taqsus ru'yaka ala ikhwatik, kwenye tafsiri yake katika aliyoeleza akasema, wa fiha, na katika aya hiyo kuna ma yadullu ala jawazi tarki ni'mati, kuna lile lenye kufahamisha juu ya kufaa kuacha kuitaja neema, inda man tukhsha ghaibatuhu hasadan wa kaida, kumtajia yule ambaye huogopewa mwisho wake kupatwa na uhasidi na kufanya hila, kwa sababu alkaid, kama tutakavyoona, kaidi maana yake ni mtu kufanya vitu vya siri katika kumdhuru mwenzake. Kaid katika lugha na katika maana ya Maana yake katika lugha ya Kiarabu, matumizi yalivyo, ni mtu kufanya kitu kwa siri kwa lengo la kumdhuru mwingine, ndio alkaid. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza usitaje mambo yako ya kheri ulionayo kwa baadhi ya watu, unajua unanyamazia tu, inakuwa baina yako wewe na Mola wako. Lakini si kila kitu ukizungumza katika mambo yako mazuri ambayo Allah amekuneemesha, kwa sababu kuna uwezekano wakapatikana watu wenye kukuhusudu katika hilo. Inna kulla dhi ni'matin mahsud, kwa sababu kila mwenye neema ni mwenye kuhusudiwa. Hii ni faida 21, naleta kwenye faida ya kwanza. Athani wal 20 au athani wal 20, faida ya 22, yambaghi albu'du an asbab ash-sharri wama yukhsha madarratuhu, inatakiwa kujiweka mbali na sababu za shari na kile ambacho kuogopewa madhara yake. Mtu atakiwa anapoishi katika maisha yake siku zote apupie kujiweka na vitu vitakavyompelekea kupata shari na vile ambavyo vinaweza kupelekea kumdhuru katika Uislamu. Uislamu atakiwa aishi namna hiyo, na ndio maana katika Al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala katika tafsiri yake Taysirul Karim Ar-Rahman alipoitaja aya aliposema, ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna ash-shaytana lil-insani aduwwun mubin. Akasema Sa'di rahimahullah ta'ala, ala kulli walid an yahrisa ala auladi, ni wajibu kwa kila mzazi kupupia, kufanya pupa kwa watoto wake. Wala yasmahu bi an yansha fihim da'u alhasad, na asiruhusu kutokea kwa ndani yao maradhi ya hasad. Ni wajibu kwa kila mzazi kupupia, kufanya hirisi kwa watoto wake, na asitoe fursa kwa wao kutokea maradhi ya hasad. Wa illa dakhala ash-shaytanu bainahum, na asipofanya hivyo shaitani ataingia baina yao. Wasallata ba'dahum ala ba'd, na atawasaliti baadhi yao juu ya wengine, yani baadhi yao watawadhuru wengine. Wa idha asaba ahaduhum khairun, idha asaba ahadahum khairun khasun bih, na ikimpata mmoja wao kheri inayomhusu yeye, ikawa ana kheri maalum kuliko wenzake, yambaghi alla yadhkura lighairi, anatakiwa asihitaji kheri hili kwa wenzake, kwa wengine, kai la yuthira ghiratahum wa hiqdahum, ili isije ukaamsha ule wivu wao na chuki zao, wa hasadahum na hasadi zao, wasaira almashairi salbiya, na baki ya hisia zilizokuwa hasi, allati yumkinu an takuna markumatun au allati yumkinu an takuna makrumatan fi an-nafs al-bashariyya, hisia ambazo zinawezekana zikawa zimerundikana katika nafsi ya kibinadamu. Hapa natufundisha au tumepata faida ya kwanza, mzazi anatakiwa awe na pupa kwa watoto wake, asifanye mambo ya kuwachonganisha ambayo yatazalisha uhasidi baina yao, kama vile kufanya upendeleo na mengineyo. Mtu atakiwa apupie sana. Asipoliangalia hilo mzazi akawa anaonekana ana upendeleo wa wazi kabisa kwa kauli zake, vitendo vyake, bila ya kuwepo dai, yani hakuna kigezo chochote cha kisheria, ikawa yeye anawapatiliza baadhi na wengine anawapuuza. Jambo hili likitokea katika familia yoyote, shetani anachukua fursa ya kuchonganisha baina ya watoto na watoto, ukapatikana hasad kubwa baina yao, ikawa ni ndugu, lakini uhasama wao ni mkubwa mno kuliko maadui wengine. Na hii yatokea katika familia, ikawa ndugu baina ya ndugu wapigana vita sana na wakatakiana mabaya, wakikaa dakika 5 tu basi pengine watu wakishikana, hawawezi kuvumiliana kwa sababu ya uhasidi ambao umemea baina yao. Sasa mzazi anatakiwa aitumie fursa ya kuwepo yeye kutengeneza jambo la watoto wake kabla hajaondoka duniani, asiingize vitu vya kuchochea uhasidi. Asipofanya hivyo, sheitani ataitumia fursa hiyo na atawachonganisha, na baadhi yao watasalitiwa kwa baadhi nyingine, itakuwa hakuna udugu tena hapo, wenye raha zaidi ya kuchekeana juu juu tu. Utaona mtu anakenua meno, lakini usije kwamba amefurahi, bali anakenua meno kidhahiri, lakini moyo wake wa fi zindi nar wa fi lamsi barid. Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jiweka mbali na vitu kama hivi. Ndio maana Akamwambia mwanawe asisimulie ndoto ile kwa sababu kuna kheri ndani yake. Na hapo hapo pia inatakiwa mtu kama ana kheri maalumu iliyokuwa imempatikania yeye kinyume na wengine, ana kheri khas, asipende kuidhihirisha kheri ile na kujionyesha kwamba yeye ni bora kuliko wenzake, na hali ya kuwa wao katika daraja moja. Faida ya 23, waswasatu shaitan fi an-nazghi baina an-nas la siyama ma'a wujudi hawa an-nafs, ni kuwepo na wasiwasi wa shetani katika kuchochea baina ya watu. Shetani ana tabia ya kutia nyoyo wasiwasi na kutia uchochezi baina ya watu, hasa hasa baada ya kupata mahali pa kufanya hivyo. Na mahali pa kufanya hivyo ni nafsi zenye kufuata matamanio, zile nafsi zenyewe zina maradhi. Sasa ukishakuwa watu wagonjwa na kuna sababu, shetani anaitumia fursa ile katika kutia wasiwasi baina ya watu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisema siku moja, na hadithi ameipokea Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, hadithi nambari 2812, anasema inna shaytana, hakika shaytani, yaisa, unasema aisa wa yaisa, sio shaytani amekata tamaa ay ya'budahu almusalluna fi jazirati al-arab, shaytani ashakata tamaa kuabudiwa yeye na wenye kuswali ndani ya Arabic Peninsula, sio jaziratul Arab ile inaitwa jazira, lakini si jazira, si kisiwa. Muradi wa jazira la Arab ni zile nchi zilizozungukwa kusini na bahari ya Hindi, magharibi na bahari ya Sham au Bahru al-Ahmar, Red Sea, na upande wa mashariki kuna bahari inaitwa Al-Khalij al-Arabi. Watu ita ghuba ya Uajemi, lakini makosa, ni ghuba ya Kiarabu, al-Bahru al-Khalij al-Arabi. Kwa kile kipande, zile nchi zilizokuwa ndani ya kipande kile inaitwa Al-Jaziratul Arabiyya, jazira ya Kiarabu. Pamoja na kwamba upande wa kaskazini hakuna bahari na mipaka ni Sham, baina ya Sham na Hijaz na msingie Riyadh na Tihama na Najd, yote hiyo ni Jaziratul Arab. Imekusanya baadhi ya nchi kama vile Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudia ambayo ndio kubwa kuliko zote, kwa sababu nchi zote katika Jaziratul Arab ukizikusanya hazifiki nusu ya Al-Mamlakatu Al-Arabiyya As-Saudia. Alafu kuna Yaman, alafu kuna Oman, alafu kuna Al-Imarat Al-Arabiyya Al-Muttahida, muungano wa falme za nchi za Kiarabu, kuna Qatar, kuna Bahrain, kuna Kuwait. Hizi ndio nchi za Jaziratul Arab. Kwa hiyo shetani mwenyewe ashakata tamaa kwamba katika sehemu hii haabudiwi tena, hakuna msimu utakaoabudiwa, lakini haina maana kwamba hakutaabudiwa tena masanamu. Zipo hadithi nyingine zimebashiri masala haya kwamba itatokea, lakini kile kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika kipindi cha Uislamu ulipokuwa na nguvu. Sasa asema shetani amekata tamaa na hilo, walakin bitahrishi bainahum, lakini kilichobakia kwa shetani ni kuchonganisha, uchochezi baina yao. Uchochezi bado yuko nao, ataendelea nao na atafanikiwa kuwachonganisha watu. Kwa hiyo hili jambo kwa shetani lipo, na hili tumejifunza katika sura hii, kwa sababu inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, kwa sababu shetani kwa mwanadamu ni adui aliye wazi, kazi yake ni kuchonganisha baina watu. Kadhalika katika kazi za shetani ambazo tumeziona katika sura hii, ash-shaytan faida, ash-shaytan yuzayyinu lil-insani bima tahwa nafsuhu. Shetani huwa ana kawaida ya kumpambia mwanadamu kile ambacho kimependwa na nafsi yake, kwa sababu kuna mapenzi ya nafsi. Sasa shetani hata kama kile unachokipenda wewe ni kibaya, shetani atakipamba mpaka ukione kizuri. Anaipamba katika nafsi yako, katika macho yako, anakushawishi mpaka ukione kuwa kitu kile ni kizuri. Ubaya wake wewe huoni, utakuja kuuona baadaye, mambo yashaharibika. Wakati huo shetani kasharuka, yuko pembeni, wewe unaonja joto lake na uchungu wake kwa ule ubaya ambao umeufanya. Kwa shetani kawaida yake, katika aya nyingi inapotajwa shetani na amali anazozifanya, utaona kwamba shetani anatajwa katika nafasi ima kuchochea au kuzaini jambo, kulipamba jambo. Kwa mfano, wewe kutaja hapo habari za mraatu malikatu Saba, Queen of Sheba, wanamwita Balqis. Mwanamke yule Allah tabaraka wa taala amemtaja kwenye Qur'ani katika habari za Suleiman alayhi salatu wassalam na ndege Hudhud. Anasema tafaqada at-tayra faqala ma li la ara al-hudhuda am kana min al-ghaibin. Akalikagua jeshi la ndege akasema, kwa nini simuoni Hudhud hapa? Au ni katika waliotoroka? La u'adhibannahu adhaban shadidan au la adhbahanna, nitamwadhibu adhabu kali au nitamchinja.
Au la yatiyanni bisultanin mubin, au anijie na hoja za wazi wazi, kwa nini hayuko? Famakatha ghaira ba'id, akakaa si kwa kitambo kirefu, mara Hudhud ametokea, akasema qala ahattu bima lam tuhit bih, mimi nimezungukia yale ambayo wewe hukuyazungukia, kwa maana nimeyajua ambayo wewe Suleiman huyajui. Ahattu bima lam tuhit bih wajituka min saba'in binaba'in yaqin, na nimekujia mimi wewe kutoka Saba. Saba iko Yaman, Suleiman iko Sham, ni safari ndefu sana. Sasa mimi nimekuja kutoka Saba na habari za yaqini. Inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, hakika mimi nimemkuta mwanamke mmoja ndiye anayewamiliki wao, ndiye kiongozi wao, ndiye mtawala wao. Wa utiyat min kulli shay'in wa laha 'arshun 'azim, na amepewa kila kitu na yeye ana arsh, kiti cha enzi kikubwa kitukufu. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, nimemkuta yeye na watu wake wanalisujudia jua kinyume cha Allah. Wajadtuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min duni llah, kisha asema wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum, wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'ani as-sabil fahum la yahtadun. Shaytani akawapambia wao jambo lao, ni jambo la kusujudia jua, shaytani akalifanya zuri, likawa linafanywa kwa ufanisi, hata ukiona mwenyewe ukatamani, kwa nini kwetu tusifanye kama hivi? Kama vile alivyofanya Amr bin Luhai alipofika Sham akakuta masanamu, akaipenda sana ibada ile. Sisi kule Waarabu wa kule hawana, Wakuraishi hawana ibada hii, nikiwapelekea watafurahi sana. Akachukua majisanamu huko akayatoa akayaleta Maka. Ndio sababu ya watu wa Maka kuanza kuabudu masanamu, lakini kwa hawana ibada hiyo, wao walikuwa katika mila ya Ibrahim. Kwa shetani kazi yake ni kuyapamba yale mambo mabaya ukayaona ni mazuri. Hii ndio kawaida ya shetani, yuzayyin. Kwa hiyo wale ndugu zake Yusuf pamoja na kitendo chao kile kibaya ambacho walikuwa wamekidhamiria, shetani akawasawa na akawazainia jambo lao, akalipamba lile jambo, wakalipenda, wakaliona la maana, wakafanya waliokusudia. 25, 25, ta'biru ru'ya ilmun mawhubun lis-salihin, kuabiri ndoto ni elimu ya kipawa, au kusema ni elimu ya kipaji walichopewa watu wema. Elimu ya ta'biru ru'ya, kuabiri ndoto, kuzitafsiri ndoto kwa usawa kabisa, ni elimu ya kipaji au ya kipawa cha Allah tabaraka wa taala akiwapa waja wake wema. Al-Imam Ibn Ashur katika Tahrir na Tanwir, Al-Imam Ibn Ashur kwa kitabu chake At-Tahrir wa Tanwir anasema wa anna ta'bira ar-ru'ya ilmun yahabuhu Allah liman yasha'u min salihi ibadihi, hakika kuabiri ndoto ni elimu ambayo Allah anampa anayemtaka katika walio wema katika waja wake. Ni pale aliposema wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith, na atakufunza wewe katika kuabiri ndoto, kuzitafsiri njozi. Kadhalika katika faida nyingine ya 26, ar-ru'ya as-sadiqa bi'tibari an-nufus as-salihah, siku zote ndoto za kweli huzingatiwa kwa nafsi zilizokuwa na wema, nafsi njema. Watu wema huota mambo mema na mambo mazuri na ndoto za kweli. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema fa'ala qadri ikhtilafi an-nas fima wasafna, kwa kiasi cha viwango vya tofauti za watu kwa vile tulivyoeleza, takunu ru'ya minhum ala al-ajza'i al-mukhtalifa fi al-adad, zinakuwa ndoto kwa wao kwa mafungu yaliyo tofauti kiidadi, kwa kuzingatia viwango vya tofauti za watu. Watu wametofautiana kwenye viwango mbalimbali, watu katika daraja mbalimbali. Kwa hiyo zile tofauti zao ndizo ambazo zinatofautisha ndoto zao, zikawa katika viwango tofauti tofauti kwa idadi tofauti tofauti. Faman khalusat niyyatuhu fi ibadati rabbih wa yaqinihi, yule ambaye imesafishika nia yake katika kumwabudu Mola wake na kumyaqini Mola wake, wa sidqi hadithi, na ukweli wa mazungumzo yake, kanat ru'yahu asdaq, ndoto yake inakuwa ni ya kweli zaidi, wa ila nubuwati aqrab, na kwenye utume inakuwa karibu zaidi, kwa sababu utume na wahi umekatika, lakini zimebakia al-mubashirat, njia za bishara. Kwa mtu huota ndoto njema, mambo mazuri, si mambo ya ovyo ovyo. Kwa ru'ya sadiqa bi'tibari an-nufus as-salihah. Qala Ibn Ashur, kadhalika Ibn Ashur naye amesema wa ru'ya as-sadiqa halatun yukrimu Allahu biha ba'd asfiyaihi, ndoto na ndoto njema, ndoto ya kweli ni hali ambayo Allah anamkirimu kwa hali hiyo, anawakirimu kwa hali hiyo baadhi ya wale wachujwa wake aliochagua, alladhina zakat nufusuhum, ambao zimetakasika nafsi zao. Fatattasilu nufusuhum bitaalluqati min ilmi llah, kwa hiyo zinaungana, zinawasiliana nafsi zao na yale yenye kufungamana na ilmu ya Allah. Lakini pia kuna watu wengine ni waongo, anaweza akasimulia kitu ambacho hakukiona, nao ni kadhabuni vile vile. Mimi bwana nimeota, lakini jambo lishatokea. Mimi niliota ile jambo, nitaka utuambie kabla, jamani, mimi nimeota hivi, alafu itokee vile ambavyo jambo la kheri, maana sijakawa jambo lishatokea ndio wewe utengeneza ndoto yako ya uongo kwa mimi niliota. Kwa kuna watu wana tabia ya uongo na kujikweza kupitia ndoto, lakini ndoto njema ni hali ambayo Allah humpa baadhi ya wale wachaguliwa, wateuliwa wake ambao nafsi zao zimetakasika. Faida 27, kaidu alhasib au hadharu alhadhiq la yughayyiru alqadar as-sabiq. Wanasema Waarabu kwa maneno hayo kwamba kaidu alhasid, vitimbi vya hasidi, vitimbi vya mwenye husda, au hadharu alhadhiq, au tahadhari iliyochukuliwa na mtu mwerevu, la yughayyiru alqadar as-sabiq, vitu hivyo viwili au kitu hicho hakibadili makadirio yaliyotangulia. Hata uchukue tahadhari kiasi gani, maadamu jambo limekadiriwa na Allah tabaraka wa taala, huwezi kulibadilisha. Ukatoa tahadhari, ukachukua tahadhari zote zinazotakiwa, maadamu jambo ni makdur, Allah ashalikadiria hapo azali kwamba liwe litakuwa. Kadhalika hata uhusudu vipi, ufanye hila za aina gani na vitimbi vya hali ya juu juu ya jambo fulani na jambo fulani lisiwe, ukamfanyia uhasidi mtu ukaenda mbio jambo fulani lisiwe, ile husda yako haiwezi kubadilisha makadirio ya Allah tabaraka wa taala, litakuwa. Au wafanya juhudi kubwa fulani apatwe na jambo fulani katika mambo mabaya, kwa ule uhasidi ulionao, hata ufanyeje, maadamu qadari imeandikwa kwamba halimpati, halitampata. Hivyo ndivyo ilivyo katika masala ya qadar. Kwa hiyo kuchukua tahadhari hapa pana mambo mawili. Abdullah Yaqub alichukua tahadhari kwa mwanawe Yusuf, lakini pamoja na tahadhari aliyotoa haikusaidia kitu, likawa lile ambalo limekadiriwa. Wakana amrullahi qadaran maqdura, jambo la Allah likawa ni ile qadari iliyokadiriwa. Ndugu zake Yusuf, kama tutakavyoona pia katika fawaid, waliamua walidhamiria kumweka asfala safilin fi ghayabati aljub, lakini farafa'ahu Allah ila arshi almalik, Allah akamnyanyua akamweka katika kiti cha enzi cha mfalme, walimweka ndani ya ghayabati aljub. Kwa hiyo hasad, kaidu alhasid au hadharu alhadhiq la yughayyiru madha, la yughayyiru alqadar as-sabiq. Na kama tulivyosema, kaid ni ikhfa'u amali yadhurru almakid au yadhurru almakid na alghayr. Kaidi maana yake ni kuficha amali, ni kufanya amali kwa siri ambazo zitamdhuru mwingine. Unakwenda chini kwa chini, wewe unafanya mambo yako chini kwa chini, inaitwa kaidi. Kadhalika faida ya 28, an-nubuwatu istifa'u wajtiba'u, utume ni kuchaguliwa na kuteuliwa. Utume hupatikana kwa kuteuliwa na kuchaguliwa na Allah tabaraka wa taala. Wala tunalu bilmujahadati wala bitamanni, na utume haupatikani kwa kujipinda ukatoa juhudi na kutamani ukawa tamani utume. Utume haupatikani hivyo. Utume unapatikana kwa kuchaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Aliposemaje Allah? Aliposema wakadhalika yajtabika rabbuk wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith, na hivyo kama hivyo atakuchagua wewe Mola wako. Na katika hili kuna majibu na radi dhidi ya mafalsafa na ghulatu mutasawifa waliochupa mipaka katika masufi, wanaoitakidi kwamba utume hupatikana kwa juhudi, mtu akijitahidi sana katika ibada mpaka anafikia na kuwa nabii, na ni itikadi potofu. Kadhalika faida 29, almulku wannubuwatu la yaqumani illa bililmi, ufalme na utume vitu hivi vile havisimami isipokuwa kwa elimu. Na hili faida hii inapatikana katika kauli yake Taala, Aliposema wayuallimuka, na atakufunza wewe, atakufundisha wewe, wayuallimuka. Kwa hiyo elimu au utume na ufalme unapatikana kwa elimu, kwa kufunzwa. Kwanza lazima uwe na elimu. Ndio maana pia Bani Israila walipoomba, walimuomba Musa, walimwambia muombe Allah tabaraka wa taala awawekee mfalme ili waweze kutoka kupigana vita. Alam tara ila almalai min bani Israila min ba'di Musa, baada ya Musa, naam, idh qalu linabiyyin lahum ib'ath lana malika nuqatil fi sabilillah, nuqatil fi sabilillah. Nipe habari za wana wa Israili, ya wakuu wale katika wana wa Israili baada ya Musa waliposema kumwambia nabii wao, tupe sisi mfalme ambaye tutapigana chini yake fi sabilillah. Kila akamwambia, nyinyi mnatarajiwa mkiandikiwa, mkifaradhishiwa kupigana, hamtapigana. Akasema, kwa nini tusipigane sisi fi sabilillah, na sisi tumefukuzwa, tumetolewa katika miji yetu, na tumeacha ahli zetu na jamaa na watoto wetu. Vita vilivyofaradhishwa juu yao wakakengeuka, tawallaw illa qalilan minhum, isipokuwa wachache katika wao. Wallahu alimun bidhalimin. Sasa kisha Allah anasema waqala lahum nabiyuhum, wao ndio waliomba. Sasa nabii wao akawaambia wao, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amemtuma amemleta kwenu nyinyi Talut awe ndiye mfalme. Talut ndio mfalme wenu. Wale wakasema, qalu, wakasema anna yakunu lahu almulku alaina, vipi atakuwa na ufalme kwetu sisi? Talut, huyu Talut tunamjua sisi, atakuwaje mfalme kwetu sisi? Walam yu'ta sa'atan min wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu, na sisi tuna haki zaidi ya ufalme kuliko yeye Talut, ilikuwa tupewe sisi. Walam yu'ta sa'atan min almal, hakupewa ukunjufu katika mali, kwa sababu wao kigezo cha utawala ni mali, mpaka uwe tajiri kweli kweli utakuwa mtawala. Sasa Talut hana mali, sasa atakuwaje mfalme kwetu sisi? Jibu la Allah tabaraka wa taala kwa wao kupitia nabii wake huyo akamwambia, akasema qala inna Allaha istafahu alaykum, hakika Allah ndiye aliyemchagua awe mfalme juu yenu. Wazadahu bastatan, na Allah tabaraka wa taala amemzidishia yeye ukunjufu, akampa nguvu fil ilmi wal jismi, akampa nguvu na ukunjufu katika elimu na kiwiliwili chake. Ana afya njema kabisa, ana nguvu, lakini ana ilmu. Kwa hiyo yeye ndiye anastahili kuwa mtawala wenu na si mwingine. Talut ndiye mtawala wenu. Ndio tunatia nguvu katika ibara hii tunayosema kwamba almulku wan-nubuwa la yaqumani illa bililm, kwa sababu ufalme na utume, vitu hivi viwili havisimami isipokuwa kwa elimu. Kwa hiyo Allah alimpa ilmu Talut na akampa afya njema, kwa sababu wallahu yuti mulkahu man yasha, Allah yeye humpa ufalme wake anayemtaka, wallahu wasi'un alim. Kadhalika faida ya 30, bayanu fadli ali Ibrahima. Katika sura hii kuna kubainishwa vile vile fadhila zilizomo katika familia ya Ibrahim, familia ya Ibrahim, bima an'ama Allahu alayhim, kwa vile alivyowaneemesha wao Allah juu yao, faja'alahum anbiya, akawajalia wao mitume, abaa wa ahfada, mababa na wajukuu. Ikawa mababa ni mitume, watoto mitume, wajukuu. Ni fadhila kubwa sana. Kwa inaonyesha fadhila za familia ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, kwa vile Allah alivyowaneemesha wao kwa kuwapa wajukuu na watoto na baba zao wakapewa utume. Katika ile hadithi ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, alipokuwa Mtume صلى الله عليه wasallam akielezea utukufu akasema, al-Karim ibn al-Karim ibn al-Karim Yusuf ibn Yaquba ibn Ishaq ibn Ishaq ibn Ibrahim alayhi assalam, ndio mtukufu katika watukufu. 31, yutlaqu ala al-jaddi ismu al-abi. Pia mara nyingine babu huitwa baba, babu na yeye pia huitwa kwa jina la baba. Wapi hapo? Wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali yaquba. Kisha akasema kama atammaha ala abawaika, ala abawaika Ibrahim wa Ishaq, kama alivyoitimiza kwa baba zako. Wale waliotajwa pale si baba zake wa kumzaa, baba yake yeye Yusuf ni Yaqub, Lakini Ishaq na Ibrahim, Ishaq ni babu wa Yusuf na Ibrahim ni babu wa Yaqub, kwa ni babu wa baba yake. Kwa babu pia naye ni baba Kiislamu, na ndio maana Imam Jamaluddin al-Qasimi katika tafsiri yake akasema ustudilla bil aya ala anna al-jadda yutlaqu alayhi ismu al-abi, imefanywa dalili aya hii kwamba babu naye pia vile vile huitwa baba. Fayadullu bi anna man nasaba rajulan ila jaddi, kwa hiyo itakuwa inafahamisha kwamba mtu yeyote atakayemnasibisha mwenzake kwa baba yake, kwa babu yake, waqala ya ibna fulani, na akamwita ewe mtoto wa fulani, akamtaja babu yake, la yakunahu la yakunu qadhfan, hiyo haiwi matusi. Haambiwi kwamba kamnasibisha mtu na si kwa baba yake bwana. Mtu akikunasibisha wewe na babu fulani bin fulani akamwacha babu, au akakunasibisha na babu wa babu, ni sawa hivyo. Na ndio maana siku nyingine, mara nyingine kwa Mtume swalla salam akasema ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib. Na hali ya kuwa Abdul Muttalib nani yake? Ni babu, kwa sababu ni Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Anasema ana ibn Abdul Muttalib, ana nabii wala kadhib, mimi ni mtoto wa Abdul Muttalib, mimi ni mtume na wala si uongo, hakuna uongo, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mtu kumtaja mwenzake akamnasibisha na jina la baba mwingine mbali kabisa, mwingine ammi yake au mjomba au fulani fulani au mtu wa kando kabisa, Kiislamu naambiwa hiyo ni qadhfun, ni matusi, na kuna hadi ndani yake, atakana atandikwe mboko 80, kwa sababu waambiwa ud'uuhum liabaihim, waiteni watu, wanasibisheni watu kwa baba zao. Fa in lam ta'lamu abaahum fa ikhwanukum fi ddin wa mawalikum, ikiwa hamwajui baba zao basi hao ni ndugu zenu katika dini na ni watoto wa ammi zenu, katika baadhi ya tafsiri. 32 الثاني والثلاثين من فوائد هذه الآيات الكريمة بيان أن نعمة الله على العبد نعمة على كل من يتصل به من أهل بيته وأقاربه وأصحابه. Katika aya hizi vile vile, katika aya hii tulitaja sasa hivi, wakadhalika yajtabika rabbuk, kuna ubainifu wa kwamba neema ya Allah kwa mtu fulani, kwa mja, ni neema juu ya kila anayenasibiana na yeye katika watu wa nyumbani kwake, ndugu zake na wafuasi wake, marafiki zake. Kwa maana kwamba mtu akineemeshwa kwa neema fulani, ikawa katika familia, katika ukoo, katika mji, katika mahali amepewa mtu fadhila fulani, basi fadhila ile sio kasiri kwake yeye, haifupiziki kwake yeye tu, ni fadhila za wale wote wanaonasibiana na yeye, kama vile Allah tabaraka wa taala alivyowafadhilisha Makuraishi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyofadhilisha ukoo wa Kikuraishi kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kam min abin qad ala dhura sharafin kama ala bi rasulillahi Adnan. Ndio mshairi, wa kam min abin qad ala dhura sharafin, ni wazazi wangapi wamekwea wamepanda juu wakatukuka katika kilele cha utukufu. Wazazi wangapi? Ni watu wangapi wametukuka bwana? Kama ala bi rasuli, akasema kama wa kam min abin qad ala dhura sharafin, au wa kam min abin qad ala bibnin dhura sharaf. Naam, ni wazazi wangapi wamepata utukufu kwa sababu ya watoto? Kama ala bi rasulillahi Adnan, kama walivyotukuka kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia ya Adnan. Wametajwa kina Adnan na wengineo, kina Mudhar na wengineo, wametajwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makuraishi wakapata utukufu kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hilo lipo, mtu anapopata fadhila, basi fadhila ile na neema ile si kwake yeye tu, bali hata wale wanaonasibiana na yeye katika ndugu zake, marafiki zake na jamaa zake na wale watu wote wa karibu na yeye, fadhila ile ni yao. Haya ni maneno pia yametajwa na al-Imam As-Sa'di katika Taysirul Karim Ar-Rahman, kwa sababu aliposema pale wakadhalika, katika hiyo wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wili al-ahadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba, na aitimize neema yake kwako na kwa familia ya Yaqub, kwa sababu ni fadhila utakayopewa wewe na neema utakayoneemeshwa ni yako wewe na familia ya Yaqub. Wa ala ali Yaquba kama atammaha ala abawayka min qablu Ibrahima wa Ishaq. الثالث والثلاثون يطلق آل الرجل على أهل بيته وأقاربه الذين يضافون إلى اسمه. Wanaambiwa watu kwamba hawa ni ali fulani, wataitwa hivyo wale watu nyumbani kwake, jamaa zake, ndugu zake na jamaa zake ambao wanaegemezwa kwenye jina lake. Kadhalika yutlaqu ala jamii atba'ihi, wafuasi wake wote watakuwa katika, wataambiwa ni ali fulani. Kwa hiyo ukisema wa ala ali Muhammad, Bali alu Muhammad atba'uhu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye Qur'ani, wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ahla fir'auna ashadda al'adhab, na siku itakaposimama kiyama waingizeni, wataambiwa waingizeni watu ali wa Fir'auna katika adhabu ngumu, yani wale wafuasi wake. Tamamu ni'ma amrun zaidun ala asli. Hii ni faida ya 34. Kutimizwa neema ni jambo lenye kuzidi juu ya asili yake, kwa maana kwamba neema tayari ipo, sasa atakutimiziwa. Kwa ni kwamba Yusuf alayhi salatu wassalam alikuwa ni mtu ana mumayizat, ana sifa maalum zinazomtenganisha na watoto wa Yaqub alayhi salatu wassalam, ana sifa maalum ambazo zinamtenganisha na familia ya Yaqub. Kwa hiyo Allah tabaraka wa taala kashamneemesha, atakumzidishia, kwa sababu kutimizwa neema, wayutimu alayka ni'matahu, kama alivyosema Allah, wakadhalika yajtabika rabbuka wa yuallimuka min ta'wil alahadith wa yutimmu ni'matahu alayka, atakuitimiza kwa maana kwamba tayari neema iko, atakuongezea kile alichokuwa nacho. Kadhalika katika mambo ya msingi, wakati umekwenda sana, tutafika kwenye 40. Na leo tumekwenda haraka haraka, lakini naona muda, yani maelezo yamekuwa mafupi mafupi, lakini naona hazishi. 35. At-tarbiya fi sighari laha fawaid fi al-kibar, malezi katika utoto yana faida kubwa sana katika utu uzima. Mtu akilelewa vizuri katika utoto wake, haya yatamsaidia. Nabiullahi Yaqub alayhi salatu wassalam alishawalea watoto wake na hasa Yusuf bil khusus mapema juu ya tauhid, na ndio maana alipotenganishwa na yeye akenda huko alikokwenda, mambo aliyokutana nayo, kitu cha kwanza alichokifanya ni kuwafundisha watu tauhid ambayo alifunzwa na baba yake kabla ya hapo. Yusuf alayhi salatu wassalam alijifunza kwa baba yake Yaqub kabla an yughadira ila biladi al-kufr wa shariba minhu aqidat at-tauhid, alishakunywa ile itikadi na tauhid ni sawa sawa. Kwa hiyo alipoambiwa abdi ni ndoto, nabina bitawili inna naraka min almuhsinin, kitu cha kwanza akateremka na aya masaili ya tauhid kama tulivyoeleza katika darasa zetu zilizopita huko nyuma. Akaitumia fursa, alafu jawabu akaleta kwenye maneno mafupi tu, lakini fursa yote akaitumia kuwafundisha watu tauhid. Tauhidi ile tayari ndio alishafundishwa na mzee wake, na yeye vile vile nabii wa Allah tabaraka wa taala, lakini alipoutume kabla baada azeleza wazi kabla ya kufungwa, lamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma. Haya, an-nubuwatu ni'matun tamma, utume ndio neema iliyokamilika. Hakuna neema iliyotimia zaidi ya utume. Ar-Razi katika tafsiri yake Mafatihul Ghaib anasema an-ni'matu tamma fi haqqi al-bashar laysat illa an-nubuwa, neema iliyokamilika iliyotimia kwa wanadamu haikuwa isipokuwa ni utume. Fa kullu ma siwaha, kila isiyokuwa neema ya utume, fahiya naqisatun binisbati ilaiha, hiyo ni pungufu kwa nisba ya utume. Neema yote utakayopewa wewe itakuwa hiyo ukilinganisha na ile neema ya utume itakuwa hiyo ni pungufu, sababu neema ya utume ndio neema ya ukamilifu iliyotimia. Wayutimu alayka ni'matahu wa ala ali yaquba kama atammaha ala 37 hii 36 37 37 bayanu qudrati llahi ta'ala, ni ubainifu wa uwezo wa Allah ta'ala, wa hikmatuhu au hikmatihi, na hikma yake, wa tawfiqi aqdarihi, na kuwafikisha zile aqdari zake, makadirio yake, wa lutfihi biman istafahu min ibadi, na upole wake kwa yule aliyemchagua katika waja wake, wa tarbiyatuhu lahum, na kuwalea kwao, wa husni inayatihi, na uzuri wa kuwapatiliza, wa husni inayatihi bihim lisairina anha, kwa wale wenye kuuliza, kwa sababu katika habari za mitume na habari za Yusuf kuna ayatun lisailin. Sasa mtu akiuliza atapata ufahamu ule ukubwa na uwezo wa Allah tabaraka wa taala. 38 38 hunaka ayatun aqamaha Allah ta'ala fi anfus wal afaq lidalalati ala wahdaniyatihi wa kamalihi wa tanzihihi. Kuna aya nyingi na ishara nyingi za uwezo wa Allah tabaraka wa taala ambazo Allah ameziweka kwenye nafsi, kwenye pembizo, alijuu mbinguni, katika ardhi na kila mazingira yote kuna ayati, alama za uwezo wa Allah tabaraka wa taala zinazofahamisha juu ya upweke wake na juu ya ukamilifu wake na kutakasika kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hili tumelipata katika kauli yake aliposema ayatun lisailin, ayatun lisailin. Laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin, hakika kuna kwa Yusuf na ndugu zake alama nyingi kwa wenye kuuliza. Faida ya 39 sura mbili sasa. Dhawul hayati washani, siku zote wale wenye jambo kubwa na shani adhimu, wale wenye mambo makubwa wenye utukufu, yudhkarun, ndio wanaotajwa. Wal atba'u yulhaquna bihim, na wafuasi huunganishwa na wao tu. Ukiangalia habari hii imemtaja Yusuf kwa jina lake, lakini hakutajwa Binyamin kwa jina lake, wala Rubin wala Yahudha wala Shamun wala Lawi wala Gad wala Ashir wala mwingine yoyote katika tuliowataja katika watoto wa Nabii Yaqub kwa majina yao. Aliyetaja ni Yusuf, kwa sababu dhaul hayati washani yudhkarun wal atba'u yulhaquna bihim, wale wenye shani na wenye utukufu ndio wanaotajwa katika mambo, na wengine wale wafuasi wao huunganishwa na wao. Faida ya 40 na ndio ya mwisho, dhawil masalih qad yajtami'una ala hadafin mushtarak, siku zote watu wenye maslahi fulani pamoja wanaweza kuungana kwenye lengo lenye kushirikiana, walau kana fihi khatarun wa darar, hata kama ikiwa jambo lenyewe lengo lenyewe lina hatari na lina madhara, ukaona watu wote akili zao zimemili kwenye jambo moja, hata kama nyoyo zao ziko tofauti, lakini sababu wana lengo la umoja wanakusanyika katika jambo moja, kama walivyokusanyika ndugu zake Yusuf juu ya kumdhuru Yusuf, pamoja na kwamba jambo lenyewe lina hatari ndani yake. Nasallallahu alaihi wasallam. Yote tungeishia hapa kwenye faida ya 40, itakuwa tumefika tumepata faida 20. Nikifika ngapi niwachie mmalizie? Maana hapa tunakwenda kwa mujibu wa aya hizi. Tuko aya ya 7 sasa hivi katika 111. Tukifika ngapi niwachie? Faida kama ya 60 hivi, 70, ndio? Kawachia mkamalizia na nyinyi, tulikuwa tunazitaja sasa. Zikamilike 100. Wallahu ta'ala. Kuna swali lolote? Tafadhali.
Watu wanaostadili na sahihi cha Yusuf alayhi salam kutaka nafasi ya kusimamia hazina za nchi, nasema hii ni dalili
Ij'alni ala khazain al-ard inni hafidhun alim. Sitakuja hiyo. Hiyo faida kutoka chini.
na swali
Auliza swali.
wanastadili nayo kwamba hii ni alama ya kwamba inafaa kwa Muislamu kushirikiana na katika utawala na yani utawala ambao ni kafiri au hatumishi sheria ya Allah tabaraka wa taala, kama kuna maslahi ana yani kushiriki katika demokrasia na hivi na hivi, yani wanapitia mlango huo kama kuna maslahi ya
Hawajaelewa aya. Sababu kuielewa aya ni jambo jingine mbali na kufanya dalili ni kitu kingine mbali. Mtu anaweza akatoa dalili kutoka kwenye Qur'an na wala sio. Nadhani tukifika katika kipengele hicho tutabidi tufafanuzi, lakini kwa ufupi ni kwamba sheria ya Kiislamu haijakataza mtu kufanya kazi chini ya dola ambayo si ya Kiislamu, haijakataza, na hasa kazi zenyewe za huduma za jamii haijakataza, ambazo hazina muharramat. Mfano kama yeye kuwa ni mweka hazina katika nchi, kuna madhara gani? Kuna jambo gani? Haijakataza. Lakini kusema kushiriki kwenye demokrasi, hii aya haijazungumza hivyo. Hebu tuonyeshe ni mahali gani katika kipengele cha aya hii, ij'alni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, kwamba hapa ni ushahidi wa demokrasi. Sisi tunasema ni ushahidi wa Muislamu kufanya kazi chini ya dola au chini ya mtawala asiyekuwa Muislamu, yani kafir, yafaa. Na hasa kazi za huduma za jamii, kama mtu amechaguliwa kuwa yeye ni daktari, kutokana na taaluma aliyokuwa nayo, yeye ni daktari wa kuhudumia watu, daktari wa mifugo. Nani anasema haramu katika hili? Kama kutakuja mambo ya haramu yatakuja kwa njia nyingine, lakini asli ni halali. Sasa anataka kutumia hoja hii katika mambo mengine yasiyokuwa haya, kwamba aya hii pia ni ushahidi wa kufaa demokrasi. Wapi? Hilo haliko. Swala la kwanza. Swala la pili, je, itafaa mtu kuomba uongozi kwamba nichagueni mimi ndio mkubwa kwenu? Itafaa ifaa? Wanawachuoni katika hili kwa mujibu wa aya hii na mengineyo, itafaa mtu Kufanya ardhi au kupeleka talab juu ya kazi fulani au nafasi fulani, pale atakapoona kwamba kama yeye alivyo hata isimamia nafasi hiyo, basi kuna uwezekano wa kukaa mtu mwingine asiyefaa ambaye atawadhuru watu, na nafsi yake ikawa amesalimika katika hilo, kwa maana hawezi kuyumbishwa katika dini yake, amejiaminisha katika hilo kwa maslahi ya watu na hakuna fitna, anaweza kuchukua nafasi hiyo. Mtu anaweza kuomba nafasi kwamba awe kadhi yeye kwa maslahi, akiona kuna maslahi ya kufanya hivyo, lakini kama nafsi yake aona ina udhaifu, kuna mambo fulani yataingia ambayo si sawa, basi bora ni kujiepusha. Kuna baadhi ya wanawachuoni walikuwa wakikimbia, akichaguliwa kadhi anatafuta mali akimbia na kujificha, hataki. Bali wengine walichapwa viboko wa makadhi, lakini hawakukubali. Kwa hili naomba mnisamehe, kutokana na mazingira walikuwa nao, fitna ya mali, fitna kadha na mambo mbalimbali, mambo kila siku yanabadilika badilika. Kwa hiyo mtu anaweza kuiomba nafasi, lakini pia sheria yetu sisi ya Uislamu ilivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahusia baadhi ya masahaba, alimwambia nani? Ammar, sio? Inni araka dhaifan la tasal al-imara, usiombe uongozi, mimi nakuona wewe ni dhaifu. Kwa maana ya kwamba mtu mwenye dhaifu fulani, udhaifu wa kupenda mali, kuna uwezekano wa kuchukua rushwa mathalan, au udhaifu wa kutoweza kutekeleza majukumu. Na kuna watu wengine ndivyo walivyo tu maumbile yao, hana uwezo wa kutekeleza majukumu, na nafasi iliyopewa ni dhamana, si tashrifu, sababu watu wanachukulia cheo ni utukufu, madaraka ni utukufu, na hali ya kuwa madaraka ni wadhifa, ni dhamana ushapewa. Sasa kama huwezi kuitekeleza kwa wakati wake, kwa namna yake, usichukue, kwa sababu wewe ni dhaifu katika hilo, na madhaifu mengine mengi. Na kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha pia mtu kuomba uongozi, anasema atakayepewa bila ya kuomba atasaidiwa, na yule atakayeuomba wukila alayhi, ataelezwa nao, Waswahili wasema ataachwa nao na uongozi, Allah hatamsaidia. Lakini leo uongozi wanunuliwa kwa pesa nyingi tu. Kwa nini? Kwa sababu kuna masalihi ndani yake ambayo yanapatikana. Sallallahu alaihi wasallam. Tuache masala hayo, lakini inshallah tukifika mahala pake pia tutaweza kutoa maelezo kidogo. Lakini unataka kuuliza kwa nini watu watoe pesa nyingi katika kutaka uongozi? Kwa nini? Kuna nini? Biashara au nini? Pesa, tafuta mali. Naam.
Kueleza kwamba nabii hupatikana kwa istifaa
Watamanni wabitamanni.
nabii ni shekhe. Sasa shekhe na wanawachuoni mara nyingi hupatikana kwa mujahada bitamanni au ni istifaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Vyote vinapatikana, yani kwa maana kwamba kwa mujahada pia mtu kuwa sasa na elimu, kuwa ni shekhi kwa kadha, lazima juhudi uitoe. Hakuna kwamba utalala utachaguliwa kwamba sasa wewe ushakuwa shekhe wewe. Na moja katika kuteuliwa ni kwamba Allah hukuongoza katika ile njia, lakini lazima ujipinde katika hiyo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kila kitu lazima utoe juhudi, kisha Allah tawfiki, Allah huweka tawfiki yake akayafikisha mambo. Lakini man jadda wajad wa man qaraa albaba lajja walaj, ndivyo wanavyosema Waarabu. Atakayejipinda atapata biidhnillah, na atakayegonga mlango kwa fujo atafunguliwa tu, hata kama kwa ajili ya kutukanwa. Fungua, hata kama kalala sasa mimi sifunguliwi, ukigonga kwa nguvu wewe ondoka hapa, dakika shafungua. Kwa man jadda wajad wa man qaraa albaba lajja walaj. Kwa hiyo watu watakiwa wafanye mujahada katika mambo ambayo ndani yake ni muktasaba. Kuna mambo ambayo ni muktasaba, mambo ya kuchuma. Wanadamu wamepewa nafasi ya kuyachuma mambo haya, na kuna mambo mengine ambayo ni ghairu muktasaba, hayachumwi, kama alhilmu wal ana, upole na busara zile ni mauhiba kutoka kwa Allah, lakini pia mtu anaweza akajifanyisha akapata kiasi fulani, lakini ilmu ni kwa taallum, kwa kujifunza. Kiutume hauji isipokuwa kuchaguliwa. Hakuna juhudi za kuzifanya mpaka upate utume, bali kuomba dua kwamba ya Rasul, ya Allah ij'alni rasulan nabiyya mathalan, ni katika taaddi fi dua, ni kuvuka mipaka, wapata madhambi, wangangana, ya Rabbi, na mimi nijalie niwe mtume mimi,